Baada ya kuweza kufahamu kwamba duniani kuna mambo mengi sana, tukafungua kurasa, tukaingia ndani ya kina kizito chenye giza nene, tukatafakari na kuweza kumchambua mmoja kati ya viumbe anayefahamika kama pweza. Ndiyo, tukasema wacha tuyafahamu mambo ya ajabu usiyoyafahamu kumhusu kiumbe anayeitwa pweza. Duniani kumekuwa kuna mambo mengi sana kumhusu huyu kiumbe, lakini kuna ukweli mkubwa sana umefichwa ambao hata wewe haufahamu. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo wacha tuingie ndani tuyafahamu maajabu ya pweza ambayo kamwe hukuwahi kuyafahamu. Katika kitabu cha Sauti cha mwanafalsafa na mzamia maji aliyekuwa anaitwa Peter Godfrey Smith kinachoitwa Other Minds, kinaangazia maisha ya pweza katika uwezo wake wa kufikiri na mabadiliko ya kushangaza ya kiumbe huyo. Haya ni mambo machache ambayo yatakushangaza tuliyoweza kujifunza kuhusu kiumbe huyu anayeitwa pweza, asiyekuwa na uti wa mgongo, lakini mambo yake ni mambo ya ajabu sana. Pweza ni viumbe wenye akili sana na ubongo wao upo kwenye mikono, tofauti na ubongo wa binadamu ambapo sisi bongo zetu zipo katika kichwa, lakini pweza ubongo wao upo katika mikono yao. Pweza wana mfumo mkubwa wa neva na wastani wa karibu milioni 500 wa seli au seli za ubongo, hali ambayo inamuweka kuwa na ubongo unaofanana na mamalia wadogo kama vile mbwa, lakini sio kama mbwa, binadamu ama wengineo. Neva zake ziko mikononi na sio kwenye ubongo. Kwanza ni kama ziko karibu mara mbili ya wingi wa idadi yake. Katika kila mkono wa pweza unaweza kuwa na neva zipatazo 10,000 ambazo unaweza kuzishika na kuzionja. Lakini pia pweza anaweza akafundishwa na ana uwezo wa kukumbuka maradufu, ambapo utafiti wa miaka 7 iliyopita unaonyesha kuwa pweza anaweza kufundishwa kufanya vitu vidogo vidogo na akaelewa. Katika jaribio moja, pweza kadhaa waliweza kuwasukuma dagaa ili wapate tuzo. Pweza wameweza kufanya majaribio kadhaa kwa kuangalia na kukumbuka kwa kufunga jicho moja na kuacha jicho lingine, ambapo ni mchakato mrefu sana, lakini viumbe pweza wenyewe waliweza kufanikiwa kulifanya ukitofautisha na wanyama wengine. Pweza ni viumbe watukutu sana kama ulikuwa haufahamu. Katika jaribio la kuweza kuinua mzigo lililotajwa awali, pweza watatu walishiriki na kupewa majina ya Albert, Bertram na Charles. Albert na Bertram ndio walikuwa wanafuata maelekezo vizuri, wakati Charles alikuwa anataka kuvuruga tu huo mzigo. Kama fujo hizo zilikuwa hazitoshi, Charles alikuwa anamwagia maji zoezi lote alilopewa kufanya siku hiyo. Pweza ambao walikuwa na fujo waliweza kuripotiwa mara kadhaa wakiwa majini, wakiwemo wale waliojifunza kuwasha na kuzima taa na kusambaza umeme kwa kutumia ndege. Katika chuo kikuu cha Otago kilichopo New Zealand, fujo zao zilikuwa zinasababisha gharama kubwa, hivyo iliweza kuwabidi kuwarudisha pweza hao katika maji. Lakini kitu kingine ni kwamba pweza wana uwezo wa kumtambua binadamu. Katika maabara hiyo ya New Zealand ambayo ilikuwa inafanya jaribio la taa na kushindwa, pweza walikuwa wanaweza kutambua wafanyakazi wa hapo kwa kuonyesha kuwapenda na baadhi ya wengine kuwachukia bila ya kuwa na sababu, ambapo mtu aliyekuwa anachukiwa na pweza akipita ni lazima amwagiwe maji mgongoni ama kwenye shingo. Lakini pia pweza wanapenda kucheza sana. Pweza ni viumbe ambao wanapenda sana kucheza. Baadhi ya pweza waliokuwa katika maabara walionekana wakitumia muda mwingi kwa kurushiana makopo na vidonge, kupiga kelele kwenye maji na kurukaruka katika maji. Lakini pia pweza wanazaliana kwenye mikono. Katika viumbe wengi kama pweza, huwezi kugundua kama ni jike ama dume kama wakiwa wamejikunyata katika mikono yao. Kama ni pweza dume, huwa ananyosha mkono wake kumpandia jike, na kama pweza jike akikubali, basi manii yatapitia kupitia mikono yake, ambapo mara nyingi pweza jike huwa anahifadhi manii kwa muda kabla ya kuanza kurutubisha mayai yao. Pweza wana namna yao ya kusalimiana bana. Wakati pweza wanapokuwa wanatembea, Mara nyingine huonekana wakitoa wenzao kwenye maficho wakitumia mikono yao. Hata hivyo, mmoja kati ya maprofesa ambaye amesomea tabia ya pweza anaamini kuwa huwa wanasalimiana kwa mikono na tabia hiyo inawasaidia pweza kuweza kutambuana. Lakini pia pweza wana mioyo mingi sana. Pweza wana mioyo mitatu. Mioyo yao inasukuma damu ambayo ina kijani na rangi ya bluu. Wanatumia shaba kama oksijeni yao badala ya chuma ambayo inatufanya tuwe na damu nyekundu yenye kung'ara kama ambavyo unaifahamu. Pweza wanaweza kukutisha sana, sio kawaida. Pweza ana uwezo wa kubadilisha rangi na muundo wake. Wakati dume mwenye hasira akiwa anataka kushambulia pweza mwingine, mara nyingi atageuka kuwa mweusi. Atainuka kutoka kwenye bahari na kunyosha mikono yake kwa njia ambayo inalikuza sana umbo lake. Wakati mwingine atainua vazi lake sehemu yote ya nyuma ya mwili wake pamoja na juu ya kichwa chake, ambapo wataalam wanasema ni namna ambavyo anaamua kutaka kumtisha kiumbe yoyote ambaye yupo mbele yake. Lakini pweza ana faida ya kutokuwa na mifupa. Pweza anaweza kujibana kwenye shimo karibu na umbo la mboni yake na kujibadilisha sura ya mwili wake mtu asiweze kumtambua. Kutokuwa na mifupa ama ganda sio kawaida kwa mnyama aliye na umbo na mwenye uwezo kama wa pweza. Sifa hii inawafanya wawe katika hatari zaidi kwa wanyama wanaokula wanyama wenzao kwa kiwango kimoja, lakini pia huwezesha kuweza kujificha kiurahisi sana bila kutambulika. Pweza wamekuwa wanaishi maisha baharini, maisha ambayo ni ya riski sana, lakini ni maisha ya kujihami sana. Unaambiwa pweza akikutana na binadamu, ile mikono yake anaikimbilia kuweza kuingiza katika pua zake. Akifanikiwa kuingiza katika pua ya binadamu, moja kwa moja anasafiri hadi kwenye ubongo, inaenda kufyoza ubongo. Ghafla binadamu anapoteza maisha ama anaparalyze na kuweza kufariki. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo tumeweza kuyafahamu 10 ya kipekee kumuhusu kiumbe pweza ambaye anapatikana katika bahari. Karibu sana. Hii ni Bongo Star Media.